Nicholas Matiko atafuatiwa na Mheshimiwa Kiswaga Jackson. Mheshimiwa Alexia Kamguma ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii nami kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Rais. Kwanza kabisa napenda kutoa pole kwa familia ya Mzee Waheke kwa kifo cha Mzee Waheke, lakini pia kwa familia ya Mzee Mantago kwa kifo cha bibi yetu mpendwa Boke ambaye amefariki muda mchache katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Mwenyezi Mungu azilaze roho hizi mahali pema peponi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajielekeza tu kwenye hotuba ya Rais ukurasa wa 66 ambao amezungumzia kuhusu elimu. Kama taifa tunatakiwa kuwekeza kwenye elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia tulivyo sasa, elimu ya msingi, sekondari na hata vyuo vikuu bado tuna changamoto kubwa sana. Na ili tuweze kuwa na elimu bora na kupata wataalamu wa fani mbalimbali ambao wamebobea na kuweza kupunguza umaskini katika taifa letu na hapo kukuza uchumi, lazima serikali itoe kipaumbele kwenye elimu. Leo ukiangalia Mheshimiwa Naibu Spika, miundombinu bado iko dhofuli lahal. Tuna shule watoto wanakaa chini ya miti, watoto wanakaa kwenye mawe, walimu ofisi zao ni kwenye miti. Leo hatuna madawati, hatuna vitabu vya kutosha, walimu hao baadaye wapate motisha, wengi hawana mishahara, hawana nyumba. Sasa haya yote tusipoyaboresha hatutakuwa na watu ambao wameelimika na taifa liloelimika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa uchache sana hapo ningeshauri kwamba katika kutatua tatizo la upungufu ya walimu mashuleni, serikali iliondoa walimu wengi sana kupitia vyeti feki, lakini haikuweza kufanya replacement. Hao walimu walikuwa kwenye payroll tayari. Tunategemea pamoja hata kabla hawajaondolewa walimu wa vyeti feki, bado kwa tuna upungufu mkubwa sana wa walimu. Unakuta shule na mwalimu mmoja, walimu wawili. Unategemea kupata watoto wafaulu katika hii shule. Serikali iharakishe kwanza kureplace wale wote ambao tulikuwa kwa vyeti feki, maana Watanzania wengi wako mtaani ambao wana sifa za kuwa walimu waweze kuajiliwa, lakini pia kufidia shule hizi ambazo hazina walimu wa kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye vyuo vikuu amesema anaongeza bajeti ya wanufaika wa mikopo ya vyuo vikuu. Ni jambo jema sana. Hata kwenye kampeni yake 2015 alisema hataona mtoto wa Kitanzania ambaye ana sifa za kwenda chuo kikuu anakaa bila kupata mikopo. Sasa kupata mikopo ni jambo moja na jema, lakini hawa wanaokuwa wananufaika na hii mikopo baadaye wanakuja kukaa kwenye kaa la moto. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona sheria ile ya 2004 na marekebisho ya 2016. Makato ni makubwa sana. Ukisema huyu Mtanzania unamkata 15% ya mshahara wake baada ya miaka miwili tu alivyomaliza kuhitimu kama ameajiriwa, na kama hajaajiriwa atatakiwa kulipa 100,000 bila kujalisha anazipata wapi. Unamkata 6% ya kulinda thamani ya fedha, anakatwa 10% wapo amechelewesha kama penalty, anakuja anakatwa 1% ya kusimamia ule mkopo, bado huyu anakatwa makato mengi. Kuna NSSF hapo 10%, akatwe bima, pay as you earn ambayo tunaipigia kelele, kodi ya wafanyakazi ni kubwa sana, haijawahi kurudi hata kwenye single digit. Huyu Mtanzania atabaki na shilingi ngapi? Na hapo anatakiwa akope. Hata sio bunge tumekuja hapa tumekopa, yaani ule mshahara wetu tumekopa. Sasa umwambie mfanyakazi ambaye ana marongo mengi ya makato, bado inabidi akope na yeye aweze kujinufaisha, atakuwa anabaki na shilingi ngapi? Mheshimiwa Naibu Spika, niliuliza swali hapa na waziri hakunijibu kifasaha, ingawa alisema makusanyo tunaweka hivi, makusanyo yawe mazuri, tumekusanya 46%. I think tatizo ni recovery system ya kuweza kupata hii mikopo iweze kurejeshwa na sio kuongeza rate za kufanyabisha makato. Kama taifa, in fact ilitakiwa tuwekeze kupata wajuzi wa fani mbalimbali at the level of university. Tena tungekuwa tunawapa mikopo kwamba warejeshe tu bila hizo maribariba mengine, na tuwape muda. Sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, unakuta wengi hasa ambao hawajaajiriwa wanajificha, hawezi akafungua hata account, anaogopa, yani kama najifanyia biashara zangu, au naweza nikaingia tu mkataba wa ajira hizi ambazo sio za serikalini ili nisigundulike, nisiye kukata hayo makato ambayo mmeyaweka. Sasa haya kwanza anapelekea mosi, hata mabenki yetu Yanashindwa kupata hao wateja, sababu nikiamua kujificha hata benki sitafungua. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika, hata nyie serikali kwa kufanya hivyo mnakosa mapato. Ili tuweze kupata marejesho ya boost kutoka asilimia 46 tupunguze ije 8 hata 5, watakuwa wengi ambao wanaleta marejesho haya na watoto wetu wengine wengi wataweza kufaidika. Naomba sana serikali mlichukue ili mlifanyie kazi. It's a burden to these people ambao wanakopa, ambao ni watoto wa kimaskini. Asante sana.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.